Wachimba dhahabu watano walifariki usiku wa kuamkia Ijumaa baada ya timbo la dhahabu kuporomoka katika machimbo ya dhahabu ya Bushiangala, Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Manusura 9 wakiokolewa na kukimbizwa hospitalini. Maporomoko hayo yakidaiwa kuchangiwa na mvua kubwa inayokunya. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Familia hii imesakamwa na majonzi na huzuni, pumzi zinawakwenda juu juu baada ya kupata habari kuwa anayewatafutia mkate wao wa kila siku alikuwa mmoja wa wachimba dhahabu watano waliofariki baada ya kuporomoka kwa timbo la dhahabu. Amewakimbia mpendwa wao na kumwacha mjane na watoto wachanga.
Nimepoteza mtoto wangu, amewacha bibi na watoto, hata sijui vile nitalinda hao watoto.
James Atavachi mwenye umri wa miaka 31 tangu azaliwe hadi mwisho wa siku za uhai wake amekuwa akiongoza wachimba dhahabu kushuka timboni kuchimba dhahabu kila siku.
Akiingia kwa shimo, yeye ndio mtu wa kwanza kuingia. Maajabu tena, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufariki ndani ya shimo.
Maporomoko hayo yalitokea Alhamisi saa 10, ila ukosefu wa vifaa vya kisasa vya uokoaji ukichelewesha shughuli hiyo hadi usiku. Giza lilipobisha hodi, miili mitano ilikuwa tayari imeondolewa kwenye vifusi na majeruhi 9 wakipelekwa hospitalini, wengine wawili ndo walonusurika.
Watu wako chini ya mbao, wengine mchanga imefinyia kwa ukuta.
Ijumaa asubuhi shughuli ya uokozi ikikamilika baada ya hakikisho la kuwa hamna mchimba dhahabu yeyote aliyekuwa amesalia timboni. Wengi wakilalamika kuwa wanaohudumu hapa ni wachimbaji wadogo wa dhahabu wasio na vifaa vya kutosha, tofauti na picha ya kampuni jirani kutoka ughaibuni inayochimba dhahabu kwa kutumia mashini za kisasa.
Isaidia watu ili wakifanya hii kazi kuwe na usalama.
Viongozi waliofika wakinyoshea Wizara ya Madini kidole cha lawama kwa kutoa ahadi hewa miaka miwili iliyopita kuwa ingemleta mwekezaji mkubwa kusimamia uchimbaji dhahabu.
Tulikubaliana na serikali kuu na Wizara ya Petroleum na Mining, imechukua karibu miaka 2.
Sababu kubwa ya kuporomoka kwa mgodi huo ikitajwa kuwa mvua kubwa inayokunya. Wahusika hapa hutahadharishwa kuwa shughuli za uchimbaji dhahabu zisitishwe wakati kuna mvua nyingi. 4 kati ya watano waliofariki wanatokea eneo la Migori na James ndiye aliyekuwa mwenyeji pekee aliyefariki. Chanzo cha kuporomoka kwa timbo hili kimehusishwa zaidi sana na mvua nyingi inayokunya, ukosefu wa vifaa vya kisasa vya uchimbaji dhahabu, na kando na hayo ifahamike kwamba wengi wachimbaji katika eneo hili hufanya kazi yao katika mazingira ambayo hayajahalalishwa. Willy Lusige, KTN News, Bushiangala, Ikolomani, kaunti ya Kakamega.
Tunatoa pole kwa wote waliofikwa na msiba. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametangaza kwamba ufunguzi wa shule utafanyika Jumatatu ijayo Mei tarehe 10 jinsi ilivyoratibiwa. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Starehe.